Suala la clean sheet 6 mechi zote wakiwa wameshinda pia mechi zote, hawajaruhusu bao hata moja. Nyavu za Young Africans hazijatikisika.
Kwa michuano yote, sio?
Michuano yote. Alimtaja Walid Mzize hapa, Anwar, namna ambavyo amekuwa akimvutia, na sidhani kama atakuwa ni yeye peke yake. Kwa watu ambao wanafuatilia maendeleo yake, unaona ni kiasi gani amepiga hatua kubwa. Sasa hivi imefika wakati hata Gamondi ukianza kumuuliza huyu bwana akae nje, anajifikiria mara mbili mbili, kwa sababu mashambulizi mengi yanaanzia kwake, anahusika katika kila namna ambayo ni hatari kwa mpinzani. Na tukumbuke Young Africans imetoka katika wakati ambao ilikuwa inategemea kweli mawinga wa kigeni, sio, unaelewa? Mpaka kuingia pale kuichukua imani ile kwa kuonyesha uwezo wake, na sasa hivi zile jitihada anazozifanya zinazaa matunda. Of course amepiga hatua kubwa na anafanya kazi nzuri akiwa Young Africans, moja kati ya wachezaji muhimu wa Yanga kwa sasa.
Kabisa.
Ndio.
Na unajua Mzize ukimtizama kisifa, ana sifa nyingi ambazo zinamfanya awe mshambuliaji ambaye anaweza kuendelea kuwa hivi au akawa wa daraja la juu zaidi. Kwa sababu unajua game ya mshambuliaji Ahmed inabebwa na vitu karibu vinne. Kwanza kuna kasi, kuna nguvu, kuna finishing na kuna ubunifu. Sasa mara nyingi washambuliaji wengi utakuta katika hivi vitu vinne unakuta labda pengine viwili vinakuwa vimejitosheleza sana. Pengine mtu ana kasi, labda ana nguvu kidogo, ukitizama finishing yake iko average labda, au hata ukija kwenye ubunifu wake sio mzuri sana. Lakini ukitizama pia baadhi ya washambuliaji ambao ni wazuri pengine zaidi, unakuta labda at least ana vitu vitatu. Kwa maana unaweza kukuta mtu ana nguvu, anaweza ile mikiki mikiki, ubunifu upo, anaweza akakupa assist na vitu kama hivyo. Then pia anaweza akawa ana finishing ya kiasi, lakini ukakuta mtu pengine mwisho wa siku hana kasi pengine. Lakini ukimtizama Mzize, nafikiri namna ambavyo alivyo tangu anaaminiwa na Nabi mpaka anakuja kuaminiwa zaidi na Gamondi, alikuwa anaonekana katika hizo sifa nne ambazo nimesema zinabeba sifa ya mshambuliaji ama zinabeba game ya mshambuliaji, alikuwa nazo tatu. Walid Mzize alikuwa na kasi, ana nguvu Mzize, then pia ana ubunifu. Imagine msimu uliopita kwenye ligi katoa assist 7. Ushanifahamu? Kwa hiyo ana huo uwezo wa kucreate kitu ambacho kilikuwa kinaonekana kimelack kidogo ni ile finishing. Ilikuwa inakuja inakataa, lakini alikuwa na take up position nzuri uwanjani, unamwona anatafutwa kwenye maeneo ambayo amejitega vizuri, namna ya kuweka mpira kambani, utulivu. Nafikiri hicho ndio kitu ambacho kimekuja kuongezeka, na ndio maana sasa hivi unaona ame elevate umuhimu wake ndani ya kikosi umekuwa ni mkubwa, kwa sababu alikuwa amebakisha kitu kimoja ambacho sasa hivi na chenyewe kimeanza kuboreshwa. Unaanza kuona kuna sifa ya kuwa mshambuliaji ambaye anaonekana ana kila kitu. Yaani ukitaka nguvu utapata kutoka kwa Mzize, ukitaka kasi mwendo anao, ubunifu anaweza kuset up magoli, then pia ule utulivu mbele ya lango na finishing pia imekuja kuongezeka kwenye game yake. Si ajabu Ahmed, tangu msimu uliopita tumesikia tetesi kutoka kwa Watford, nakumbuka alihusishwa hapo, tumekuja tumesikia hizo tetesi kutoka kwa timu za kaskazini. Sio kwa bahati mbaya, kuna kitu ambacho anakiona na ni kitu ambacho hata mimi binafsi nimejaribu kujiuliza kwamba why kuna interest namna hii. Kuna interest kwa sababu yule mchezaji sio rahisi kumpata hasa kwenye nchi yetu sisi. Mimi naamini Mzize ndo mshambuliaji bora mzawa sasa hivi kwenye ligi yetu ya ndani kiukweli. Licha kwamba ana umri mdogo, lakini kwa kile anachokifanya na kwa kile ambacho naamini ataendelea kukifanya, tayari pale kuna hazina ambayo Yanga wanaona hii ni hazina ya muda mrefu, na ndio maana unaona hawakubali kuipoteza. Na hata kwenye national team sasa hivi matarajio yanakuwa ni makubwa sana kwenye position yake kutokana na hizo sifa ambazo nimekuambia.
Makubwa. Yeah.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.